Kuionyesha dunia na kuionyesha Tanzania kwamba kweli sisi ni chama cha demokrasia. Uchaguzi ulikuwa wa huru na haki, uchaguzi ulikuwa wa wazi. Kwa hiyo mimi binafsi nafurahia kwa uchaguzi ambao Chadema tumeweza kuionyesha dunia. Ni uchaguzi ambao kwa kweli tunapaswa kujivunia nao sisi kama chama. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, uchaguzi umeisha. Nadhani hakuna haja ya kuendelea na jambo lingine lolote kuhusu mambo ya kiuchaguzi. Naamini mwenyekiti wetu aliyechaguliwa Mheshimiwa Tundu Lissu, miongoni mwa jambo kubwa ataenda kulilifanya ni kuhakikisha anatuunganisha wote kwenye chama, sababu hiki chama ni chama cha kwetu sisi wote, kama ambavyo Mheshimiwa mwenyekiti wetu Mheshimiwa Mbowe amempongeza. Kwa mimi naamini Chadema inaenda kuwa imara zaidi kuanzia leo, kwa sababu tumemaliza uchaguzi salama, na kama ambavyo kauli mbiu ya uchaguzi wa mwaka huu ilivyokuwa inasema kwamba ni stronger together. Tumemaliza uchaguzi na naamini tutaendelea kuwa imara zaidi kuanzia leo kuelekea huko mbele.
Kiuchambuzi, nini ambacho unahisi kimemdondosha Mwamba?
Hakuna, na sidhani kama ni jambo la msingi. Mwamba hajadondoka kwa lolote. Demokrasia imeshinda, chama kimeshinda. Tunaamka pamoja, tunaendelea na mambo ambayo tulikuwa tunaamua, yalikuwa ni sera zetu, yalikuwa ni maono yetu kama chama. Kwa hiyo hoja sio Mwamba kudondoka wala hoja sio Lissu kushinda. Hoja ni kwamba wanachadema wamefanya hayo maamuzi ya kimabadiliko, na kama ambavyo viongozi wote wamepongezana, kwa sisi kama chama tunakaa pamoja, tunaanza kuandaa mipango ya namna gani tunaweza tukaenda mbele zaidi kama taasisi ili tuingoe CCM madarakani.
Naitwa Noel Oliver Roya, ni mwanaharakati na ni timu Lissu na Heche. Kipekee kwanza namshukuru Mungu maana haki imeshinda. Biblia inasema haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu ya watu wote. Chama kimerudi kwa wananchi, wananchi wote walikuwa wanamtaka Lissu na John Heche na wametutendea haki. Mimi ni miongoni mwa timu ambayo ilikuwa inampigania Lissu ili kuhakikisha tumeshinda. Ninamshukuru Mungu kwa hilo. Tutaendeleza mapambano kuhakikisha sasa tunaitoa CCM madarakani.
Kwa wilaya ya Rufiji. Ushindi wa Lissu ni ushindi mzuri, japokuwa matangazo bado, lakini nilikuwa kama mjumbe na nimeshiriki kupiga kura, ni ushindi mzuri. Na vibe yake ilionekana tangia jana. Tunapofika hapo wajumbe, maandalizi yalikuwa makubwa kabisa ya kuhakikisha kwamba wana Lissu wanampeleka katika ushindi baadhi ya kundi lake ambalo lilikuwa limejiandaa. Ila niseme tu kwamba Kigoma hiki kiwe salamu kwa Chama cha Mapinduzi CCM. Kisiwe salamu kwenye kundi lililoshindwa. Kwa maana kwamba bado tunahitajiana, bado tunatakiwa tuwe pamoja, tujenge chama. Hii iwe salamu kwenye Chama cha Mapinduzi, isiwe salamu kwenye kundi la waliyeshindwa.
KM.